Branch TRB. So tumekuja tu leo kutoka Nai to Kisii Stadium. Huku tunaita Slaughterhouse juu huku hakutokangi points. Tukiweza tu sana, like away team kuweza tu sana, maybe wachukue tu kama draw. But kitu yenye tunajua tu leo tutapiga Kariobangi Sharks kitu kama 3-0 na ni mapema tu sana. Kama Omondi tunatarajia tu like atafunga tu bao tu ya kwanza, then hapo tutawamalizia tu second half na 2-0. So tunatarajia tu mengi tu, like si hatupigwi tu home ground. We are SHABANA. Yeah.
My name is ni Andrew Mong'are from Nyamira. SHABANA saa hii penye iko saa hii imefikia ni kuwin. It is a must win. Every game our aim ni kuwin. So hatutarajii kitu chochote, ni kuwin peke yake. Sawa.
Siongee juu washamaliza ni kuwin. Iko bwana. Na umamwigo. Abaisi bali, abaisi bali.
Beba hii.
Ah, batu kasa. Yabino wange. Yabi mete mo jina to anju na kwende.
Twende.
Sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Dunda Dunda Viwanjani, kama kawaida hapa ni ndani ya Dunda Dunda Viwanjani ndani ya Steve Mkangai. Ukiangalia tupo gani Gusii Stadium, ukiangalia nyuma yangu vijana wa Kariobangi Sharks wanaendelea kupasha misuli, vijana wa SHABANA pale wanaendelea kupasha misuli. Ni mechi ambayo ni kubwa sana, mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa na wengi. Mashabiki pale wanazidi kuingia uwanjani ugani Gusii Stadium. Kama kawaida, unajua kwamba mechi zote ambazo wameanza mwaka huu vijana wa SHABANA hawajapoteza hata mechi moja. Lakini kumbuka kwamba mechi ya leo itakuwa huenda ikawa ngumu kidogo, kwa sababu tunaona kijana ambaye aliweza kufunga bao la kipekee dhidi ya Sofapaka ambaye ni Zakayo Ong'uri, siku ya leo huenda asiwe vile vile katika kikosi kizima cha SHABANA, ako na jeraha. Na vile vile tunaona kwamba kijana Chris pia vile vile ana jeraha, na Christopher Raila pia vile vile tunaona kwamba anakigura klabu ya SHABANA akielekea Mara Sugar. Kwa hivyo ni mechi ambayo huenda ikawa ngumu, lakini hatukuwa tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na mashabiki. Pengine tuweze kupata wao wanahisi vipi kuhusiana na mechi hii ya leo. Pengine.
Aje ngwani.